Kupa mimi. Naam. Suala la kwanza alouliza ataka kujua faida ya kusoma kwamba tuliwahi kuzungumza hapa. Mimi nataka alohifadhi Qur'ani aya inna ahlalna laka nisaaka allati nina ile inna ahlalna laka nisa inna ahlalna, nitaipata mimi, nitaipata. Naam, Surat Al-Ahzab aya ngapi? Inanifungulia hiyo aya. Kwamba tumezungumza usiku wa Alhamisi kupambaukia Ijumaa ni sunna kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kukithirisha na kusoma Suratul Kahfi. Hii Suratul Kahfi ina umuhimu gani watu waisome usiku wa Ijumaa na siku ya Ijumaa? Usiku wa Ijumaa na siku ya Ijumaa. Ina maana ni uzuri mtu asome ule usiku na asome ule mtana wa siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia mwenye kusoma Suratul Kahfi Mungu humpa nuru kuanzia Ijumaa ile atakayokuwa yeye ameisomea mpaka Ijumaa atakayokuja. Hii ni ya kwanza. Yaani nuru, maksudi ya nuru ni nini? Yaani wewe utaishi katika mwangaza wa dini, hutoweza kufanya mambo ambayo kwamba hayototakiwa. Ukiwa utaisoma kweli i'tiqadan, kwa wewe itakidi kwamba Mtume kwa kuitakidi kwamba yatakiwa wewe usome sura kama hini, mbali ya kuwa ndani ya Suratul Kahfi. Kwa nini tukaambiwa sisi tusome Suratul Kahfi kila Ijumaa? Kuna mazingatiwa kujua utawala watakiwa uwe vipi, fitna ya dunia ni vipi, fitna ya undugu ni vipi, fitna ya umasikini ni vipi. Yani ni maisha ambayo kwamba wewe katika wiki ya kupitia. Lao nikaja tukakuelezea ile Suratul Kahfi mutadhamminatiha, mambo yalokusanya ndani ya Suratul Kahfi, ndio utapata kujua kwamba Mtume ataka kwa kila wiki tupate kuzingatia haya mambo yaliyomo ndani. Hapa kuna vijana walifitiniwa wakatoka kwa ajili ya kwenda kuinusuru dini yao, kuihifadhi dini yao. Baada yake walipata natija gani? Utapata kuona ashabul jannataini, wale watu wa mabustani walotaka kuingia, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan fa asa rabbi an yu'tiyani khairan. Umeona, Mungu atufundisha namna gani wewe ukimwona mwenzako amepata neema usimhusudu. Qultu ma sha Allah la quwwata illa billah, usimhusudu. Umeona namna gani Mwenyezi Mungu atufundisha maisha kwa kila wiki, kisha Mwenyezi Mungu atuoneshe kwamba kinachofungamana na mja mwema huwa ni mwema hata kama kwako wewe wakiona hakina thamani. Wewe kila katika kila wiki wasoma Suratul Kahfi wamtaja mbwa. Mungu akuonesha kwamba huyu mbwa atajwe kila wiki. Wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasidi law ittala'ta alayhi lawallaita minhu firaran wala mulita minhu. Kila wiki wewe wamtaja mbwa, na kwa kupata thawabu kulitaja jina la mbwa, sababu huyu mbwa, kwa nini wewe upate thawabu? Alifungamana na waja wema. Wewe wafungamana na waja gani? Kila wiki wakumbushwa mbwa, wewe wamtaja mbwa, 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 lakini wapata thawabu ukitaja mbwa huyu. Kwa nini upate thawabu? Kwa sababu mbwa mwenyewe alifungamana na waja wema. Wewe wafungamana na nani? Kila wiki mimi nakukumbusha, angalia unaifungamana naye. Mwenzako mbwa alifungamana na waja wema, tumeweka utajo wake mpaka leo. Mwenyezi Mungu zitu ziwili hizi haziati, kushikamana na wema na kuwafanyia watu wema, utajo wako hauwatwi. Angalia Tungu aliwaambia wenzake, Tungu aliwaambia wenzake, la yahtimannakum Suleimanu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun.
Tungu aliwaokoa wendani wake. Mwenyezi Mungu akauata utayo. Haya tuhusu nini sisi tungu? Tungu amezungumza tungu kwa tungu, yatuhusu nini? Hela kuna natija gani sisi tungu akizungumza tungu na tungu? Si tungu alizungumza na binadamu, tungu amezungumza. Lakini Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba yoyote atakayekusimama kuokoa umma wendani wake, utajo wake mimi siuondoshi maishani, hata kama ni hayawani kwa hayawani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuwekea Suratul Kahfi ni darasa kubwa, mbali zile faida tutakazokuzipata, ya kuwa wewe ukisoma Suratul Kahfi Mungu hukuweka kwenye nuru. Nuru yenyewe ni mabaina samai wal ardhi, ikakuhifadhi wewe na kila baya, juma mpaka juma lingine litakalokuya. Hiyo ni ya kwanza. Pili, na ni kubwa zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka sisi kila tukiswali tujilinde na mambo matano: min adhabil qabr wa min adhabi nar wa min adhabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihi. Kila tukiswali tuilinde na Dajjali. Kila ukiswali wewe utakaoilinde na Dajjali. Ni kwamba Dajjali ni kitu kibaya sana, au sio? Lakini Mtume swalla sallam atuambia mwenye kuhifadhi aya 10 mwanzo za Suratul Kahfi na aya 10 za mwisho za Suratul Kahfi, amina min fitnatil Dajjal. Wewe ukizihifadhi tu hizi, hakikisha Dajjali hawezi huko na ikutosha hiyo. Maanake ni somo zima mimi nikitaka kulifasiri hapa faida ya kusoma Suratul Kahfi, lakini tosheka na hilo. Suala la pili aloulizia ni kuwa Uislamu umekuja ukatutaka tuoe, kila Muislamu anao nafasi ya kuweza kuoa wake mpaka wanne. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hapa jamani nisikilizeni vizuri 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 sana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweza kuoa zaidi ya wake wanne. Sisi tumeiua kwamba tumeruhusiwa wake wanne kwa aya fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Mtume huku kuoa zaidi ya wanne imetoka wapi? Kabla kuelezea, kuna vitu viwili lazima tuviangalie tofauti. Tukiangalia kweli baina sisi na Mtume, nani ana nafasi zaidi ya kuoa sisi? Utashangaa, utashangaa. Ngoja nivue miwani unione vizuri. Tukiangalia kwa mtazamo wa Qur'ani ulivyoelezea, baina sisi na Mtume ni nani amepewa nafasi ya kuoa zaidi? Sisi tumepewa nafasi katika adad, Mtume amepewa nafasi katika maadud. Sisi hatuwezi kuvuka wanne, lakini twaweza kuvuka maadud zaidi ya wanne. Weza kuoa wanne ukawawata leo ukaoa tena wanne, ukawata kesho ukaoa tena wanne, wangapi hao? Ukaoa tena wanne ukawawata kesho kuta, wangapi hao? Ukaoa tena wanne ukawawata, wangapi? Wiki moja inaweza kuoa wake wangapi wewe? 20. Waweza uwezi? Mtume hawezi hilo, haiwezekani kwa mtume. Sasa sisi tumepewa nafasi katika adad, lakini hatukubanwa katika maadudi. Mtume hakupewa nafasi katika adad, lakini amebanwa katika maadudi. Wale tisia mtume alikuwa hawezi tena, hawezi kuwawata, hawezi kubadilisha, lao angeata hawezi kureplace. Nani mwenye advantage? Suala jamani, mbona mwaogopa kujibu? Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kweli ameoa mpaka tisia, lakini wale tisia hawezi tena kuongeza wala kufanya replacement. Lao mmoja angekufa kama angekufa wakati wa uhai wa mtume, mtume angekuwa no way ya kufanya replacement yake yeye. Lakini wewe yeo umeoa wanne, wakifa wote wanne, nendani utaita wengine tu. Ule mmoja alimwambia mumewe, mume wangu mimi nikifa utaoa wewe tena? Ha? Mume, wajua ukitaka kumuoa mtu yambo hakulipenda, ukuliza ha? Siku hakusikia, hakulipenda. Ha? Oh. Mimi nikifa wewe utaoa tena?
Mwambia mimi ukitoka maziarani ule mpambana naye mwanzo akiwa hana mke ndo hana mume ndo kumuoa. Yaani kuketi na mimi ni fancy, si uzuri kuketi bila mke bwana, kuna thawabu. Sasa huyu mzee aulizia, je, iko aya ya kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameruhusiwa kuoa zaidi ya wake wanne? Hii aya, Mungu amjaze kheri mzee wetu hapa, uzuri kwa watu wamepata Qur'ani. Ya ayuhan nabiyyu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Mwenyezi Mungu amwambia sisi tumekuhalalishia hao wanawake uliowalipa mahari wote, tumeshakuhalalishia, baki tisia hao, tumeshakuhalalishia. Sawa. Wama malakat yaminuka, na kila kile ulokimiliki. Alokimiliki ni Maria, Maria al-Qibtiyya, mamake Ibrahim. Huyu hakumuoa Mtume swalla sallam, aliletewa zawadi. Zamani kulikuwa kuna raha ya yaani mtu ukete ana mtumwa kiakazi chake akwambia, bwana nimekupa wewe, nenda nayo kale. Ona raha. Mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka. Tena hii aya ina miujiza mikubwa. Hii aya Mwenyezi Mungu amwambia tumekuhalalishia hawa wake, kadhalika tumekuhalalishia wa banati ammika, banati ammika, banati wa ammi yako, ammi yako mmoja tu, wengine hawakuhalalishiwa. Ammi yake mmoja katika maami zake ndo amehalalishiwa, na ikathubutu hakuna binti alogura pamoja na Mtume ila ni wa ammi yake mmoja, wote walibaki Maka. Wa banati ammika wa banati ammatika. Ona ammati wamekuya wengi, kwa sababu ammati zake Mtume wengi walikuya zao Madina, lakini katika ammi zake alogura na Mtume swalla sallam ni mmoja tu. Kisha akamwambia wabanati khalika, binti za wajomba, mjombako ni mjombake mmoja tu wa Mtume aliwahi kugura na Mtume kuya Madina, wengine wote hawakugura. Mungu akamtaya hoyo hoyo mmoja alogura. Wabanati khalatika, umeona mashangazi ni wengi walokuya Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amwambia hawa ndio tumekuhalalishia wewe, wengine wote si nini, si halali. Kisha akamwambia allati hajarna ma'aka wa mra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha, na huyo mwanamke ambaye ametajwa katika Qur'ani alokuja ye mwenyewe kwa Mtume, ya Rasulullah nioa, ya Rasulullah nioa, in wahabat nafsaha linnabii in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min duni almu'minin. Ona, hii ni khas, mwingine haruhusiwi kuoa bila ya mahari. Huyu amejitolea, yani ya Rasulullah, nataka uniowe usinipe chochote. Kwa maana lao mwanamke akaja, ustadh, anapiga mfano tu, hayatokei. Ustadh, mimi nataka uniowe, sitaki chochote na kutaka wewe tu. Je, mimi nafaa kumuoa bila nsimpe mahari? La, hii lafaa kwa Mtume peke yake. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qurani? Khalisatan laka min dunil mu'minina, la kuoa bila mahari ni lako wewe tu. Sasa mwanamke hataki, sio hataki, mpe akuregeshee. Lakini ukioa bila mahari, hukutoa mahari, mahari bado yako kwenye nini? Dhima yako. Haifai kuoa, haifai kuoa usimpe mwanamke mahari, lazima mpe mwanamke akuregeshee, haina neno. Bwana, mahari yangu ni hii simu, asante. Hana mimi simu nimekupa wewe, sawa? Tuko. Lakini kavu kavu hivi bila chochote, na atoe hata kama shilingi 100, shika hii niolea kwa hiyo, nimekupa hii ndo mahari yako, sawa? Ni cha kitwani kimeangukia, lakini lazima fuzini, si fuzi ndiyo bega, lakini lazima utoe mahari. Sasa waona hawa wanawake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wake za Mtume aliowaoa walikuwa khalas, wameshakuwa nini, locked, hawezi tena kuongeza.
Mtume amekuwa amefungiwa katika maadud, hakufungiwa katika adad. Sisi tumefungiwa katika adad, idadi maalumu, lakini hatukufungiwa katika maadudi. Idadi isizidi wanne, lakini kuoa waweza kuoa hata 100, lakini 4 4 4 4 4 4 kwa uwezo wako. Mtume tisia khalas, hawezi kuongeza, hawezi kufanya nini? Si kupunguza, kubadilisha. Akifa mmoja, lau angekufa kabaki Aisha peke yake, angekuwa mtume miskini na mke mmoja tu, hakuna tena ndia, khalas, ashafungiwa. Lakini mimi na wewe tumeambiwa tusizidi wangapi? Lakini wewe waweza leo wanne, ukiondoka haya jamaa, kila mmoja mmeshawawata, wewe flat yako hiyo, flat yako hiyo, kenda tena kazengea mwingine Tanga wanne, ukawapa majumba yao, kenda Dar es Salaam, ukenda tena Shinyanga, ukenda moya moya, wewe tembea kila mahala, ukiingia oa wanne, mpaka urudipo tena Mombasa hapa umeshafikisha 60. Na wewe kuzekelewa magongo. Kama ulikuwa uswali yule kiti, sasa utaswali tiati. Maana hicho kiti pia kukipanda shati kwa jeki. Tumefahamu ha? Kwa hiyo Qur'ani imeeleza kwamba Mtume swalla sallam ameruhusiwa kuoa zaidi ya manne, lakini wale ile ziada aliyoruhusiwa yeye kwake yeye, sisi kwetu ni advantage. Watu wengine wakwambia Mtume bwana ametushinda, ametushinda kwa kukusanya, lakini kwa kufikisha sisi tumemshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye hawezi kuongeza zaidi ya wale. Wewe huwezi kukusanya zaidi ya wanne, lakini waweza kuoa zaidi. Sayyidina Al-Hasan bin Abi Talib alioa wanawake 316. Baba we ameonda wanawake 310, naam, na zaidi. Sayyidina Al-Hasan aliweka tarehe. Nafasi hiyo ukipata tumia mzee. Shauri yako, kama utakula asali, kama utakula asali utakula mihogo, angalia wewe. Kuna wengine hawahitaji ha? Na supu ya pweza. Kuna wengine hawahitaji asali, wenyewe ni asali tosha. Umefahamu ha? Kwa hiyo sisi tumepewa nafasi alhamdulillah, na haswa wajua siri. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliotuumba sisi. Wakati wa Nabii Allah Isa ulikuwa huruhusiwi kuoa zaidi ya mmoja. Why? Sababu wanawake walikuwa ni kidogo kuliko wanaume. Umma wetu, we nenda kila mahala, nenda zizi la mbuzi hapo kaangalie mabeberu na labda hawa makutinda, lakini nenda mahala huyewa kuku, angalie majogoo manga, lakini angalia kuku wake. Nenda mahala hufugwa ng'ombe, zengea mafahali wa ng'ombe manga ni wengi kushinda wanawake. Wanawake wengi kila mahala. Wewe wajua kwamba wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, kila kitu tumeomba mume na mke. Wewe wajua minazi iko ya kike na ya kiume, lakini wajua minazi ya kike? Ushawahi kuona mnazi mwanamume? Ushawahi kuona mpapayu mwanamume? Hata haya hamongoka mulao wa. Kuna mongoka nyingine hula wa kiume, ukitoka ukawe husikila wataka mwanamume, nasallallahu salama wal afia. Mongoka mwanamume huyo. Tumefahamu ha? Lakini utakuta kwamba za kiume huwa ni nini? Kidogo. Kila kitu kuna cha kiume na cha kike, lakini cha kiume huwa ni kidogo. Ni nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba wanawake wengi. Kwa hiyo ndio alipoumba wengi, hatutoweza kuwafikishia malengo. Wanawake hawayapendi maneno haya, hawayapendi. Ukinena wana mambo kwa waweni wanne wanne, haketini basi. Kila mmoja kisha ustadhi, naomba Mungu na mimi mpate mwenye kunistiri. Sasa kila mmoja ana wake, utastiriwa na nani mwingine? Labda Mungu aruhusu sasa na malaika wabadilishe waoe, ndio mtapata kila mmoja wenu. Waila lau tukagawanyiwa hivi sasa, kisha wanaume jamanini ni kidogo, wafao sana ni wanawake. Kikubwa kinachowaua mazazi tu, kweli urongo? Kikubwa mwanamke ukisikia mara nyingi imekufa, ima ni mtu mzima au kwa mazazi. Kikubwa kinachomaliza maliza wanawake. Lakini sisi madereva sisi kwenye mahandaki, yuzi mmesikia kule mahandaki imefikia watu ni wanaume, mamelini wanaokufa nani? Wanaume.
Kwenye zita, sawa jihadi, sawa zita za kijeshi, wanaokwenda kufa sana nani? Wanaume, au sio? Kwa hiyo wanaume ndio wendao wagema, wanaume wapokao kwenye mnazi. Wewe ushasikia kuna maana miskini mgema nani? Alikuwa dada mmoja mgema. Umesikia mwanamke ameopoka kwenye mnazi? Hawezi. Au kwenye gogo la spaki imeanguka kwa ndia yu. Umesikia wewe mwanamke ameanguka baharini? Husikii. Sasa kazi nyingi tunaomi kufa ni sisi wanaume. Hama binti sasa watalewa na nani? Tuko. Kwa hiyo hikma ni hikma kubwa Mwenyezi Mungu kujalia sisi tuoe. Haya, swala la mwisho huyu.